Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Na kukombolewa. Daktari wake ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee tulionayo kwenye hii madhabahu ni neno la Mungu ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu jitambulishe.
Hosana. Kwa majina naitwa Atujia Kinyunyu, natokea Matalawe.
Unaitwa Atujia Kinyunyu kutoka Matalawe.
Ndiyo.
Mbele yako leo umesema una uwezo wa kushuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia hii madhabahu ya HOMINA.
Ndiyo.
Kwamba ni muda mrefu umesumbuliwa na roho za magonjwa, kichwa, kiuno na roho ya hasira zaidi ya miezi miwili.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu tuambie mahangaiko yalikuwaje kuiondoa hizo roho?
Mahangaiko, mara kwanza nilienda makanisani, niliombewa, nikaambiwa kwamba sijui natumikia kwenye uchawi, kuna watu wanatumia bila kujijua.
Uliambiwa hivyo kwamba wewe unatumikishwa kwenye uchawi bila kujua.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kweli ulikuwa hujui?
Nilikuwa sijitambui.
Ila
Nilikuwa na hasira sana.
kwenye hayo makanisa, kanisa lingine,
Ndiyo. Kanisa lingine nilienda nikaombewa, pia sikuona mabadiliko yoyote yale.
na wakasema shida nini?
Wakasema kuna kitu ambacho ninacho, kwa hiyo inatakiwa niokoke. Nikaokoka, nikaenda kusali pale, lakini nikaenda kufanyiwa maombi, lakini nikuta mabadiliko sina.
Kama mabadiliko hakuna.
Ndiyo.
Hebu ulijua juaje hii madhabahu ya HOMINA?
Hii madhabahu nilikuja kuijua mwezi wa 8, nilikuwa nasikiliza redio. Ndo nikaja hapa. Siku hiyo alikuwa anakuja mamangu kusali hapa na mdogo wangu.
Yaani mamako na mdogo wako walikuwa na sali hapa.
Walikuja hapa, walitoka kijijini.
Kutoka kijijini waliletwa na nani?
Niliwaelekeza mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa nasikiliza redio, lakini mimi nilikuwa sisali hapa. Nilikuwa nasikia tu, lakini nilikuwa naambia mje hapa, lakini mimi nilikuwa siji.
Wewe ulikuwa na matatizo, hutaki kuja.
Mimi nilikuwa siji.
Wenzio na matatizo kwa na washauri waje hapa.
Nikawa naambia
Kilikuwa kinapingana ndani mwako.
sielewi, kwa sababu siku hiyo hata nilipofika wenyewe hapo ndani, mimi nikakaa nje pale kwenye lami hapo, nikawa nasikiliza, kilikuwa ni kipindi cha sifa. Lakini nikashangaa, yaani najisikia tu ovyo ovyo. Nikasema hapa mahali sio pa kukaa, ngoja nirudi.
We.
Nikaondoka.
Lakini mama na mdogo wako waliendelea kuwepo.
Waliendelea kuwepo hapa, nikawa napiga simu, mama apokei, nikawa namwambia kwamba aondoke, atoke ili aenda kale, mbona muda umezidi kwenda.
We, tofauti na kule mnakosali. Kwa kaombewa.
Mimi nikaja hapa, nilikuwa naumwa. Nilikuwa naumwa kichwa na kiuno na miguu, nilikuwa naumwa sana, siku nilikuwa nashindwa hadi kutembea. Nilikuja na boda hapa.
Kwa hiyo kaombewa siku hiyo.
Niliombewa siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo nikafunguliwa, nikapona kabisa.
Haleluya. Haleluya. Alikuwa hawezi, alikuja na boda, lakini hata roho yake ilikuwa haipendi kukanyaga mahali hapa. Lakini siku ambayo Mungu aliridhia kwake, alipokea uponyaji. Haleluya. Umesema ulisumbuliwa sana na roho ya kukataliwa, kuachika kwenye ndoa,
Ndio.
zaidi ya ndoa mbili au wanaume wawili, na uliweza sana kuhangaika kwenye makanisa ya uokovu kwa ajili ya kuokoa ndoa yako.
Ndio.
Hebu tuambie ilikuwa kwaje kuhusu maisha ya ndoa?
Kuhusu maisha ya ndoa, nilipata mwanaume wa kwanza, nikakataliwa na wazazi wake, na yeye akasema kama mamangu amesema yeye hakutaka, amesema wewe ni mweusi, anataka ni muoe mwanamke mweupe. Kwa hiyo siwezi nikaishi na wewe.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Mume wa kwanza kama anataka mweupe na wakati wewe ni mweusi, ulilipokeaje?
Ndio. Ndio. Niliumia sana.
Kwa nini?
Kwa sababu nikaa najiangalia kwenye kioo, nikaa nasema mbona wengine weusi kunizidi mimi na wameolewa na wanaishi na waume zao vizuri? Ina maana mimi nimewazidi wote duniani hapa.
Ikawaje?
Basi yule mwanaume akanielekeza kwamba ndio hivyo mama akasema, kwa hiyo mimi siwezi nikaishi na wewe.
Mweusi. Yeye mama yake alikuwa mweupe na yeye au mweusi?
Mamake alikuwa ni maji ya kunde na yeye kijana maji ya kunde
Alikuwa maji makunde kama mimi. Mimi maji ya kunde bwana. Maji ya kunde bwana. Sasa je, hamtaki. Mimi ndo mweupe kule Ipinda nyinyi. Oh. Haya. Pole mwanangu, uliumia sana.
sana, kwa sababu familia yake, mume wake mwenyewe mweusi, afu ana dada zake ni weusi sana kunizidi mimi. Kwa hiyo ndio kilikuwa kinaniumiza hivyo.
Aka anataka kuongeza rangi nyingine. Akiwaangalia dada zake ni weusi. Hebu tuambie ikawaje sasa hiyo ndoa ya kwanza baada ya hapo?
Baada ya hapo tukaachana na mtoto akachukua.
Kwa ulizaa hata kuzaa naye kabisa.
Nilizaa naye ndio. Alinikataa kipindi ambapo nina mimba ina wiki 2.
We.
Ndio.
Hebu tuambie sasa huyo mume wa pili ikawaje?
Mume wa pili huyu naye niliishi naye, isipokuwa alikuwa anavuta bangi, nilikuwa sijui. Akawa anavuta bangi, saa nyingine asipovuta ndio alikuwa anachanganyikiwa na kunipiga.
Sasa ulikuwa hujui kivipi sasa?
Alikuwa ni kijana tu ni mzuri ambaye yani haonyeshi kusema anavuta.
Ulikuwa usikia harufu wewe?
Alikuwa hana kizika pale, ni alikuwa ni msafi, kwa hiyo utasikia hata harufu.
Au unajua wanaovuta bangi lazima awe na rasta au? Ikawaje?
Nikaa naishi naye, baadaye akaniambia kwamba mimi akana ni yani baadaye akawa anakuja na bangi pale nyumbani, akawa anakuja na rafiki yake wanasokota pale, nikaa nauliza hiki nini? Wakaniambia hii bangi. Nikasema sasa mbona mimi nilisema sitaki niolewe na mwanaume ambaye anavuta bangi, anavuta sigara, sasa imekuwaje sasa?
Yaani ilikuwa ni agano lako wewe sasa.
Nikaa nakataa hivyo, lakini nikakuta ndio nimeingia kwenye bangi, lakini akiwa amevuta.
Bangi ni bangue tu hiyo. Ni bangue. Kwa kana kuja hivyo na yeye.
Akivuta alikuwa yupo sawa, lakini akikaa siku nyingi bila kuvuta alikuwa na hasira tu, ghafla tu utakuta anakupiga kitu ambacho hakieleweki.
Ikawaje naye maendeleo yake sasa?
Huyo sikukaa naye sana, lakini ikatokea akaja mwanaume anayetaka kunioa kwa harusi.
Baada ya huyo wa pili wa bangua huyo.
Ndio. Huyo wa harusi alikuwa ni wa Morogoro huko. Alipofika kuja kutoa mahari, tulielewana vizuri kabisa, lakini ajabu yake ilitokea kwamba alivyoshuka tu kwenye gari, mimi nimeenda kumpokea, ile kumuona tu nikawa simtaki hata kidogo.
We.
Ndio.
Ako ulikuwa mmekutana kwenye mitandao au?
Hapana, na mimi nilikuwepo Morogoro, nikawa nimesharudi huko.
Aha, kwa uliishi Morogoro ndio mlifahamiana huko na huyo jamaa.
Ndio.
Okay. Na alikuwa hadi harusi.
Ndio, na alikuja kwa ajili ya kuleta mahari ili tuoane kwa harusi.
Okay, lakini ulivutiwa sana na harusi.
Nilikuwa najiuliza kwamba bora tu niolewe kuliko maisha ninayoishi, bora niolewe kwa harusi, kwa sababu pale kijijini kila mtu akawa ananiona kama mimi muhuni nini, mambo mengi. Alafu kidege mbi.
Kijiji gani hicho? Ah, Kidegembe.
Ndio.
Okay.
Kwani
Kwa hiyo kamkataa.
sikumkataa pale, nikasema wacha nivumilie atoe mahari nione kitatokea nini. Akatoa mahari, tukaenda kanisani Lutheran, wakasema sijui tunkana sijui kufanya nini kwa ajili ya harusi. Hayo mambo yote yakaenda sawa. Sasa mimi moyoni mwangu ilitangazwa wiki 2.
Ikatangazwa kabisa.
Ilivyotangazwa ikawa inatangazwa Morogoro, ikawa inatangazwa huku, mimi nimeenda kule kama mwali nipo ndani. Lakini maajabu yake nikaa simpendi yule kijana, nikimuona namwambia mimi siwezi nikaolewa na huyu. Kwanza mimi sitaki kuolewa.
Na wakati hapo harusi inatangazwa.
Ndio. Nikaa namchukia sana, hata wanavyotuambia twende kanisani sijui kwa ajili ya mafundisho. Nikaa nachukia, nasema kwa nini asipate ajali afe huyu?
We.
Bora tu yani apate lolote ili hii harusi isifanyike. Ndio ikawa hivyo.
We. Hey. Lakini kwenye mafundisho ulikuwa unahudhuria.
Nilienda mara moja, tulivyoenda tulivyorudi, ikatokea yule kijana aliwahi kuoa nyuma huko. Alioa yule mwanamke aliishi miaka 3, wakaja wakaachana. Kwa hiyo yule mwanamke akawa amemwambia kwamba anadai talaka kwa kuona matangazo ya harusi.
No.
Akamwambia kwamba anadai talaka.
Na ukaona ndio fursa hapa.
Mimi wakawa wananiogopea kuniambia kwa sababu alihisi kama mimi labda nisije nikazimia, labda nisije nikapata pressure.
Kumbe mwenzao ulikuwa unasubiri tu kamba ikatike.
Ndio.
Hebu tuambie kamba ilikatikaje?
Basi wakawa wananong'ona tu ananong'ona. Siku moja akawa ameniita yule kijana akanielekeza, akaniambia samahani, kuna mambo yametokea hapa, kwa hiyo harusi nahisi utanisubiri kidogo, huyu mwanamke anadai talaka. Moyoni nikafurahi sana. Ndio nikasema ndio hili nilikuwa nataka.
Tuanzie Amina. Kwa hiyo lakini uliweza kuzunguka na kwa waganga kwa ajili ya kujiuliza ni kwa nini mimi ndoa zinasumbua.
Ndio.
Waganga walisema nini?
Mganga wa kwanza aliniambia kwamba mamangu amenifunga.
Na uliamini hivyo
Kwamba niliamini kwa wakati huo, nikasema huenda ni kweli kwa sababu mamangu alikuwa hataki niondoke.
nyumbani?
Ndio.
Na ukiangalia tabia ya mama kweli ilikuwa hivi.
Alikuwa hataki, ananiambia hivi hamna kuondoka, wewe baki hapa hapa, kama kuna mwanaume anakupenda aje hapa, muishige hapa hapa, nitawapa na nyumba mwe mnakaa hapa hapa.
Unaona ndoa nyingine nzuri, unapewa na nyumba hapo hapo. Kwa majibu mengine
Majibu mengine nikaa nimeenda kwa mtu huyo, tulikutana tu akaanza kunieleza matatizo yangu, akaniambia kwamba mimi nimefungwa, sitakuja kuolewa, kwa hiyo inatakiwa niende kwake atanisaidia.
usifiche kitu.
Ndio.
Leo ndio nakombolewa.
Ndio.
Kilitokea nini?
Nilienda. Nilipoenda kwake kwanza kaniambia nina alama ambayo nimewekewa ya kufa mwezi wa 12. Kwa hiyo nisipotatulia matatizo mwezi wa 12 na kufa, alafu wenyewe watanichukua. Yaani ionekane kama mimi ni malaya fulani ambaye najiuza nini, tabia zangu mbaya, alafu ndo aniue kwa design hiyo.
Lakini kweli ulikuwa na malaya unayejiuza?
Nilikuwa sijiuzi, ila nilikuwa ndio hivyo, penda penda, kupenda wanaume, nilikuwa malaya.
Ila ongea vizuri ili upone leo. Ndio maana ya wokovu, maana yake shetani anadhalilika.
Ndio.
Penda penda.
Ndio, nilikuwa kila mwanaume akinitongoza nilikuwa nakubali, lakini nilikuwa napata hela na nini, lakini kikubwa ambacho nilikuwa naenda kusema kwamba nipate hela mambo yako yaende sawa. Kikweli nilikuwa malaya. Na niliwahi kwa katika hizo hizo siku hizo nilishawahi toa mimba mara mbili. Ndio hicho ambacho kilikuwa kinafanya hata nisije kushuhudia. Ndio.
Tuli usije kushuhudia hapa.
Ndio.
Kwani umetoa wakati umeokoka?
Hapana.
Kwamba ulikuwa unaogopa kusema hicho.
Yaani kila ninaposema nije hapa kuna kitu kilikuwa kinanizuia.
Mfano,
Nakaa tu na kujiuliza, yaani nianze kwenda kufanya nini? Yaani kwanza nitaanzaje kujieleza pale? Bora niache. Lakini kipindi cha nyuma nikasema lazima nikija kuokoka nije nishuhudie mbele za watu na mbele ya mtumishi kwamba mimi nilitoa mimba na ninataka kukombolewa na nifunguliwe kabisa.
haleluya, leo nakombolewa moja kwa moja. Hiyo ilikuwa ni roho iliyokaa ndani mwako. Hebu tuambie sasa, baada ya kuombewa kwenye madhabahu HOMINA, maisha yako yakoje kwa sasa?
Maisha yangu yamebadilika sana.
Haleluya. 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 Kwa maisha yako yamebadilika kwa sasa.
Ndio.
Hasira hakuna.
Ndio.
Hayo magonjwa ndio hivyo.
Ndio.
Kwenye ndoa umetulia tuli.
Ndio.
Au hujaolewa?
Nina mume.
Una mume na unampenda kwa sasa.
Ndio. Nampenda na sina hasira ya kumwacha na sitamwacha na sitaki aniache.
Hilo ulikuwa na mawazo hayo.
Hapana, si.
Haleluya. Unawaambia nini walioko mbele yako?
Naambia tushike neno na pia tuwe na imani. Mungu yupo na anatenda na anabadilisha tabia za watu.
Haleluya. Geuka, geuka, geuka.